Yes, dakika chache zilizopita mnyama Simba amekusanya alama tatu pale uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Siku nne zilizopita, siku mbili zilizopita kulikuwa na purukushani pale kunako jiji la Mwanza, hususan jana kulikuwa na sitofahamu za hapa na pale, mkuu wa mkoa, jeshi la polisi, Simba Sports Club, mashabiki kuhusiana na kile ambacho leo kimefanyika na hatimaye dakika 90 zimeamua vurugu zote zile za nje ya uwanja, Simba kuondoka na alama tatu pamoja na goli moja, lakini hiyo haitoshi. Musa Pimpin Kamara yeye ameongeza clean sheet yake ya 9 kwenye michezo 11 aliyoicheza. Mimi naitwa Morris, niko hapa na shabiki wa klabu ya soka ya Simba maarufu kama Mandala. Niko naye hapa tunapiga naye story ni kipi alichokiona kwenye mchezo huo, wanautaka ubingwa au mambo yakoje? Bwana, nyuma ya kamera niko na director Moji na hii ni Kishamba TV. Mandala, uko vizuri?
Ah, safi sana, safi. Na yani safi na furaha iliyopitiliza. Na tushabadilisha gia angani sasa hivi.
Gia ya nini?
Tulisema msimu huu tunatengeneza kikosi. Si ndio? Wana Simba tuliambiwa tusiutegemee sana ubingwa, tunatengeneza kikosi. Sasa hivi tushabadilisha gia angani, tunautaka ubingwa kwa njia yoyote, kwa heri, kwa shari, ubingwa tunautaka.
Kwani kuna shari yoyote ambayo imetengenezwa?
Shari tunaziona, si kama jana tumeona shari zile. Sisi bwana, lile neno ubaya ubwela, kama labda ni wafafanuliwa Tanzania, inawezekana wasilielewe maana yake. Lile neno ubaya ubwela limebezi sehemu mbili. Inamaanisha wewe kama utatufanyia ubaya, sitakufanyia ubwela. Yaani ikitokea mtu akitufanyia sisi ubaya, sisi tunakurudishia nini? Ubwela.
Okay.
Tuliona ubaya jana tumefanyiwa, watu wakadiri, sijui mara tutaki kuongea makubwa, watu wanaona mkuu wa mkoa, mara si polisi, mara si nani kakamatwa, ubaya tumeuona. Sisi leo tukaja kufanya ubwela, tena ubwela mkubwa. Sisi tunadili uwanjani tu baba yangu. Yaani Simba sisi tulivyo, principles zetu ni uwanjani tu. Taka usitake tutakupiga.
Okay.
Dili na malezimeni, dili na polisi, sisi na mkuu wa mkoa, sisi tunachukua watu wawili tu lezimeni, marefa, shughuli imeisha.
Na ndio kilichofanyika leo.
Hata ikifanyike kisifanyike, si shida yetu ni pointi 3. Wewe unaamini kwamba ukidili na mkuu wa mkoa na polisi utapata pointi 3? Sisi tunaamini uwanjani wapo mapilato. Pilato yupo uwanjani, sawa.
Kwa hiyo wamenengeneka huko
Wewe hangaika, sawa, sijui GSM aje Ekera, sijui nani aje, sijui kuna milioni 50, sijui nani, watu wawili tu uwanjani, shughuli imeisha. Shughuli inaisha. Na iko ndio siri ninayokupa, timu kubwa yoyote inapambana kutafuta ubingwa. Sio kama timu ndogo zinashindwa kuchukua ubingwa, ila hawana mipango mikakati, formula za kutafuta ubingwa. Ubingwa ni formula. Wewe unafikiria Azam ana kikosi kizuri? Miaka yote Azam ana kikosi kizuri?
Anacho. Kwa hiyo maana unataka uniambia Azam wamekosa watu wa formula?
Formula hawana. Watafute watu wa formula. Mpigo ubingwa unatafutwa, shehe wangu. Ubingwa unatafutwa. Sasa hizo mbinu za ubingwa tukao uwe nazo. Je, unazo? Unazo mbinu za ubingwa unazo? Watu wamefikiria mbali, wanajua tu ubingwa tukikaa na mkuu wa mkoa. Jamani, kwa tueleweshe kitu kimoja. Na hii ni tahadhari. Ujue mpira uchanganywe na siasa kwanza. Alafu mpira uingiliane na sheria za kinchi. Mpira tuna sheria zetu.
Okay.
Wewe hata uwe waziri, uwe nani, uwe nani, utaishia huko kwenye unapokuja kwenye mpira utabaki kama shabiki. Labda uwe na cheo huko kwenye mpira. Inawezekana kwa mbunge fuka na cheo ba TFF wapi, inawezekana. Lakini kama wewe ni mbunge au mkuu wa mkoa utabaki na sheria zako za nchi. Ukija kwenye mpira tunabaki na sheria zetu. Kwani uone, kwani mawaziri wanajificha? Mawaziri wangapi wana michezo na timu zao? Hata mimi waziri mkuu tena sikubaki kumtaja. Mwalimu mkuu ni Simba kutupwa yule. Lakini inapokuja swala la kimpira haingilii chochote. Cheo chake anakiacha nyuma, anabaki kama shabiki. Lazima tuelewe, usitumie cheo chako cha mambo ya serikalini ukaja kwenda kwenye mipira.
Lakini mkuu wa mkoa alisema kwamba alienda pale kama mkuu wa ulinzi na usalama na alipata tuhuma kwamba kuna viongozi wa Pamba wamefungiwa ndani na viongozi wa Simba wanavunja pale, wanataka wawatoe kwa nguvu.
Ni swala zuri, yani swala kitu kizuri umeniambia na nimepata fursa ya kuelewesha umma au kujadili. Mimi jana sikulala, nimesikiza clip mbili mara tatu tatu. Clip hizo mbili. Kuna moja ya meneja wa uwanja, kuna kituo fulani cha habari kinamuhoji, na clip ya mkuu wa mkoa. Kuna pointi mbili zinakinzana. Pointi ya meneja wa uwanja inampinga pointi ya mkuu wa mkoa.
Ila mkuu wa mkoa pointi anayopinga meneja uwanja ndio uokovu wake. Sijui kama nadhani unanielewa. Ngoja niongee maneno haya. Ukimsikiliza meneja wa uwanja anakuambia kwamba wachezaji, yani hamna kiongozi wala mchezaji wa Pamba aliyokuwepo katika uwanja kipindi Simba anafanya mazoezi. Kama ukimsikiliza speech yake, hakuna mchezaji wala kiongozi wa Pamba alikuwepo wapi katika mazoezi ya Simba. Ila Simba wameenda kuwaletea fujo wafanyakazi wa uwanja ambao waliwafungia kwenye kichumba. Unaelewa vizuri? Meneja wa uwanja.
Meneja wa uwanja.
Mkuu wa mkoa kwenye kujitetea kwake anasemaje? Yeye alipigiwa simu kama mkuu wa usalama wa mkoa, Simba wamwafungia viongozi na wachezaji wa Pamba. Kwa hiyo kama mkuu wa mkoa na mwana usalama wa mkoa lazima akafanye nini? Akashughulike. Hivi unaelewa hizo pointi mbili vizuri?
Sasa kwani kulikuwa na kosa yeye kwenda?
Kwanza umeelewa hizo pointi mbili?
Nimeelewa.
Meneja anakwambia kwa sababu ni kwanza kuna kitu nakukieleza sasa hapa.
Alichosimamia yeye.
Nisikilize sasa. Kuna kitu nikueleweshe, kuna siasa hapa imetumika. Sisi kama una di mbili vitu uvielewi. Sisi wana siasa, sio watu wa mipira. Kama una di mbili ya siasa huwezi kuelewa. Kuna siasa hapo imefanyika. Meneja uwanja anajua wazi kuna sheria inakataza timu. Kwa mfano kama Simba ilikuwa na haki zote ya kufanya mazoezi na asingiliwe, na Simba wana haki ya kuzuia watu wa Pamba asione mazoezi. Kwa hiyo kama ikibainika kweli watu wa Pamba walikuja na kuja kuna nini kwa kuangalia Simba, tayari Pamba na nini wana makosa, si ndio? Kwa hiyo kama walikuwepo watu wa Pamba wana makosa na mkuu wa mkoa akaja, mkuu wa mkoa speech yake kwamba kaja kutuliza nini? Nini kaja zile ghasia.
Sia.
Na mkuu wa mkoa anakuja kutuambia sisi aliyokamatwa ni mlinzi wa Simba, wakati mitandao ya kijamii tunaona wote, media kibao zimeposti tumeona, aliyekuwepo pale kwenye defender tunamuona. Hakuna kitu cha kuficha. Sasa hivi Mtanzania umfichi kitu, mitandao ipo, tumeona mtu anakamatwa, tunaona watu waliokamatwa. Mkuu wa mkoa anakuja kutuambia sisi waliokamatwa ni mlinzi wa Simba. Hivi unaelewa vizuri hapo siasa inayotumika hapo? Kwa hiyo kuna siasa imetumika, kwa hiyo hatuwezi kuichambua sana siasa. Na ndio maana tunaionya tu viongozi wa serikali wasiingize vyeo vyao katika mipira. Sisi hatumzuii mkuu wa mkoa kuwa Yanga, kuwa Pamba, kuwa nani, hatumzuii mkuu wa mkoa kuwekeza Pamba, hatumzuii, ni mapenzi yake na timu yake. Tunachokizuia sisi usiingize cheo chako kupitia nini? Mpira. Mpira una principles zake na kanuni. Hiko ndio point yangu ya msingi. Na kwa nini tunasema hivi? Kwa sababu maelezo yao yanakinzana. Kwa hiyo hatuwezi tena kujadili ya mambo, tayari tulichokitaka tumekipata. Mimi sifichi bwana. Wametumia fitina ile, sisi tumetumia fitina tunayoweza sisi. Sisi lengo letu ni pointi 3, shehe wangu.
Okay.
Tubebwe, tushinde, sisi pointi 3. Tunataka ubingwa wa ligi kuu.
Bwana, dakika 90 zimeamua hizi vurugu zote tulizokuwa tunazijadili hapa, mara mkuu wa mkoa, mara sijui nani, meneja uwanja, zimemaliza kila kitu. Mnarudi na alama tatu, michezo mitano mfululizo Simba anashinda. Musa Kamara naye kwenye michezo 11 mpaka sasa hivi ambayo amecheza ana clean sheet 9. Bwana, ni kama kila kitu mnakitaka msimu huu.
Nisikilize vizuri. Simba sisi ndio tumetaka timu ya taifa ifuzu AFCON. Simba, nakupa siri mpya.
Goli la Simon Msuva, mchezaji wa zamani wa Yanga.
Nisikilize. Nisikilize. Musa Kamara kidakia Simba huwezi kumfunga goli kama lile.
Cross kutoka kwa Mudathiri.
Nisikilize, narudia kauli. Musa Kamara akiwa na dakia Simba kala uzi wa Simba, umfungi goli kama lile. Sisi Simba ndo tumeamua mechi tukacheze wapi timu ya nini? Kwa sababu ile mechi kama unaiangalia, golikipa upinzani mchezaji wa Simba, golikipa timu ya taifa mchezaji wa Simba. Tumeweka mezani hivi.
Okay.
Tuna uwezo wa kumtengeneza mchezaji wetu bwana, sisi tupo kinchi. Tunataka matokeo sisi. Kwa hiyo inawezekana alituahidi nitawabeba ninavyoweza mimi. Ukitaka kuamini hivyo angalia mechi ya leo. Yaani ukitaka kuamini maneno yangu mimi, angalia mechi ya leo, lile goli aliyoipangusa ile juu ile. Kamara, ulimuona vizuri leo? Kama unavyomjua wewe adakie Simba unamfunga goli kama lile. Nisikilize.
Lakini ile ya Msuva ile bonge la heda lile.
Wewe kama kuna mashine leo imepigwa hujaiona wewe, wewe unaangalia mpira leo. Kuna chuma moja imepigwa Manula akiwa na daka hiyo tamasi. Acha kufanisha Kamara na makipa bwana. Simdharau Manula lakini acha kumfanisha Kamara na makipa wengine hawa. Kamara ni kipa.
Sisi tumetoa hela nyingi pale, milioni, mshahara wake anachukua milioni 45.5. Mimi na Mo, mimi kasibu nasema nakaa na Mo, naelewa mipango ya Simba yote. Na exclusive news nakupa hii. Ukitaka kujua mimi nakaa na Mo Dewji. Kuna faili la mchezaji wa Yanga tunalo sisi. Faili lake mpaka leo hataki kusaini.
Huyu Pacome.
Faili kubwa tumelishika sisi. Ila Inawezekana akawa Pacome, ila kitachowasaidia Yanga kitu kimoja.
huyu Pacome anayetajwa tajwa.
Sisi tumebadilisha mfumo wa sasa hivi tunamsikiliza kocha. Kwa hiyo kocha yetu kama atasema nina faida na huyu mchezaji, Yanga wamsahau. Ila kocha yetu akisema sina faida naye, ndio pona pona yao. Lakini faili ipo mikononi mwa tajiri. Mo kaamua.
Tunaweza kuchukua wachezaji chini ya engineer?
Nisikilize, Mo kaamua. Wewe sisi tushinde kumchukua mchezaji wa engineer, nakupa historia basi sikilize kidogo. Nairudia historia.
Chini ya engineer lakini.
Nisikilize, chini ya engineer nakupa historia. Bernard Morrison kasaini miaka miwili Yanga. Engineer yupo pale, GSM yupo.
Kaka ule si ulikuwa mkataba umeshaisha kabisa.
Nisikilize bwana GSM yupo, engineer yupo pale.
Mkataba uliisha.
Nisikilize bwana. Alikuwa na miezi 6. Wewe nikupe fact, fuatilia.
Sisi tunaruhusiwa bwana.
Chambua basi kidogo. Yaani kama mimi nadanganya, fuatilia. Bernard Morrison anakuja mara kwanza Yanga alisainiwa miezi 6. Bernard akaanza kusumbuliwa na viongozi wa Simba, alishtaki kwa viongozi wake. Yanga akamboreshea mkataba miaka miwili. Nakupa hiyo. Wamemboreshea miaka hiyo na wakatangaza. Sio wameboresha tu kimya kimya, wakatangaza hadi kwenye vyombo vya habari tukaona Bernard Morrison kafanya nini? Kaboreshiwa mkataba. Tunacheza dabi Simba na Yanga, Morrison anatufunga goli la nini la free kick ile anapiga hivi.
La free kick ile.
Alafu anashangilia hivi, Mo Dewji yupo juu.
Aishi Manula.
Mo anasema anamtaka yule. Tajiri anaambiwa ana mkataba na Yanga, niite viongozi wa Yanga namtaka mimi. Kila mtu kapewa fungu lake, mkataba umegeuzwa geuzwa, tayari kaja Simba. Shughuli imeisha. Mara kasi, mara CTFF, mara si wapi, shughuli imeisha. Mo anapotaka jambo lake huwezi kumzuia. Yule tajiri she.
Kumbe ndio maana wamerudisha ubaya ubwela kwa Chama.
Yule tajiri hakuna sisi Chama. Bwana ni bwana. Chama sisi, nisikilize bwana, kwa kueleza sisi Chama yule. Chama tungemtaka abakie Simba, hakuna timu ingemchukua Chama. Nikupe hii siri nyingine usiyojua. Chama mkataba wake kuisha Yanga kipindi anamtaka, aliwaambia engineer, naipa asilimia kubwa timu yangu, nikishindwana nao nitakuja kusaini mkataba wenu wa awali. Nisikilize.
Okay.
Chama aliipa asilimia kubwa Simba, ila Simba kulikuwa na mvutano. Kuna baadhi ya watu wamesema tuachane na Chama kwa sababu tushakuwa kwenye mfumo tunamtegemea mchezaji mmoja. Kuna baadhi ya watu wanasema Chama afanye nini, aondoke. Lakini kundi la kusema Chama aondoke likawa kubwa kuliko la Chama kufanya nini, kubaki. Kwa kumlindia heshima yake, hatujasema hatukutaki. Tukaeka hela tunaitaka sisi, sio anaitaka yeye. Ukitaka kuamini hiyo, tumemwekea hela yake yeye ni ndogo kuliko Kibu Denis. Nisikilize, hela ya Chama tuliweka ndogo kuliko ya Kibu. Tulimwambia ukitaka utachukua, ukitaka usichukue. Chama tumemwekea milioni 200. Kibu Denis tumemwekea milioni 300. Hiyo siri nakupa, wewe huwezi kujua. Tuulize sisi tupo ndani, mimi Mo hapa, mimi hapa. Ndio nakupa hizo fact sasa. Kibu Denis tumempa milioni 300. Chama tumempa milioni 200. Chama akasema siwezi kuchukua milioni 200, muda kaidiwa na engineer 350. Ndio ilibidi akasaini wapi? Yanga. Kwa hiyo sisi Chama tumeamua wenyewe kumwacha, lakini hatujamwacha kwa dharau, tumemwacha kwa heshima. Kwa sababu kafanya makubwa ndani ya Simba.
Kwa heshima mbona hujamuaga?
Sikaondoka. Chama kaondoka na sisi mimi si shabiki wa Simba.
Ubaya ubwela huo umefanya kazi.
Siwezi kumdharau mimi Chama. Chama ni mchezaji katufanya mambo makubwa sana pale Simba, na inawezekana kari yake kaionyesha akiwa Simba kuliko timu yoyote. Chama Mwamba Lusaka, labda itoa kwa fadhila huko alipo.
Okay.
Lakini Chama ni mchezaji ambaye muda wote tutamheshimu Simba. Na ikiwezekana rekodi yake tutaiandika. Unaelewa vizuri?
Bwana Ateba amefunga leo goli la penati. Goli lake nahisi kama sola tatu hivi. Nahisi kama goli la nne, la tatu.
La tatu. La tatu na goli la tatu.
Bwana, washambuliaji wenu hawana kisingizio, inaonyesha.
Ateba ngoja. Nisikilize. Ateba unapomuongelea Ateba itabidi kwanza uheshimu mpira wa miguu. Ujue mpira ushabadilika. Mimi kila siku naongeaga hatupo ule mpira wa zamani. Mpira sasa hivi ni science na math. Mpira ushabadilika. Kwa hiyo tunahitaji ma striker design ya Ateba. Striker design ya nani? Ya Ateba, anakuofa kila kitu. Ukitoa kufunga na kitu anakupa. Tunataka striker aliyoshiba anamaliza kuku wanne. Wewe una striker kama Dube kuku mmoja amalizi, alafu unasema una striker. Dube kuku mmoja amalizi striker.
Lakini kila siku
Una wachezaji leo Ijumaa ukienda Kidimbu unakuta wapi uje ushindane na Simba?
Lakini huyo Dube kila siku si ndo anawanyosha nyinyi.
Nakupa kazi kuanzia leo. Tembea baa zote, kukuta mchezaji wa Simba nifuate, nakupa 500,000. Baa ukipita ukimkuta mchezaji wa Simba nakupa 500,000. Tembea baa hizo tatu hizo.
Kwani mchezaji wa Yanga yupi ambao unamkuta baa?
Nisikilize, baa tatu.
Mchezaji wa Yanga yupi unamkuta baa?
Nisikilize, ukitembea baa tatu kimkosa mchezaji wa Yanga, mimi sio Mandala.
Inawezekana baa za huko wapi? Masaki Masaki huko.
Lazima wakute baa. Kwa nini kocha kuja na kuja akasema sitaki walevi? Anajua rekodi nzima ya timu kwamba hii timu ya walevi. Yanga walevi, yani Yanga ni walevi. Kwa hiyo washapata rekodi nzima timu ya walevi. Na sasa hivi furaha yao Yanga iliyobakia ni moja tu. Furaha yao hii ya kushangilia jezi. Basi hawana furaha nyingine.
Kwani kuna kosa mchezaji kwenda baa?
Kitaalamu sisi makocha, nisikilize vizuri. Kitaalamu ukiwa na mchezaji alewi na mchezaji anaolewa, na hiki kitu lazima tukielewa Tanzania. Kinachotuumiza sisi timu yetu ya taifa, wachezaji wengi wanataka wanaendeleza starehe. Mohamed Hussein Tshabalala ana miaka mingapi kwenye ligi?
Kamingi 10 na kitu.
Unamwona fitness yake alivyo? Kwa sababu alewi. Unanielewa vizuri? Kuna kitu utanielewa kwa sababu nini? Alewi. Pombe inamzofisha mtu mwili wake. Si ndio? Kwa hiyo mchezaji anapotumia pombe anaweza akawa mzuri lakini akashuka nini? Kiwango.
Okay.
Starehe akiendekeza kitaalamu lakini. Na ndio maana sisi Simba tumezingatia vigezo. Mchezaji unapokuja Simba tunapokusajili tunakuangalia kiwango, umri, je, unalewa ulewi? Ndio maana ukiangalia wachezaji wa Simba wote hamna mlevi. Discipline and respect Simba Sports. Hamna pale, yani Simba kwa unaona Makongo Lugalo pale. Heshima. Kama ushawahi kusoma Makongo ilivyokuwa shule ya sekondari ya Makongo na shule nyingine ndio utaelewa mimi ninachomaanisha. Yani Simba ni heshima, be respect. Ukija hapo upo kazini.
Okay.
Simba ukija upo kazini, haturuhusu starehe. Ukipewa likizo akafanya starehe zako.
Bwana sawa. Si umesema tunazungumza mpira au tunazungumza nini ushabiki?
Yeah. Mpira, mpira.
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 Ungekuwa refa leo kwenye mchezo wa leo, ungeondoka na matokeo gani?
Nisimame kama refa.
Na tusimame kama watu wanaongea mpira sasa.
Matokeo yangebaki hivi hivi. Niulize kwa nini? Wewe niulize kwa nini? Usicheke. Mimi najua kuna kitu utakiongelea kuhusu lile goli.
Aya, kwa nini? Mimi nakuuliza kwa nini kaka?
Ndio sawa. Najua watu watasema oh Simba kabeba, watu washaanza kuposti, oh ni bebe ni bebe, watu hawajui mpira. Yaani watu mpira hawajui. Kama unakumbuka hata hawa wenye haki ya kuonyesha mpira wakirudia lile tukio unaisikia filimbi. Baada ya kupigwa kona, kuna foul ilifanyika na filimbi kapulizwa.
Faulo alifanyiwa nani? Na nani alicheza faulo?
Kipa aliruka.
Juu.
Umeelewa eh?
Kipa aliguswa hakuguswa?
Kipa, nisikilize vizuri. Kitaalamu sasa hapo. Ndio hapo tutajua hapo kwa nini zimewekwa VAR.
Okay.
Kweli Kamara hajafanywa foul na mchezaji wa Pamba. Lakini distance aliyokuwepo refa aliona Kamara kafanywa foul na nani? Na mchezaji wa Pamba. Kwa hiyo filimbi ilipigwa kabla goli kufanya nini? Kuingia. Na unanielewa vizuri? Sawa, inawezekana isiwe faulo. Lakini ile faulo goli halijakataliwa, ila filimbi ililia kabla goli kufanya nini? Kuingia.
Tunasimama sasa kwenye mpira hapo, maamuzi yako wewe na jinsi ulivyo review. Ni goli sio goli?
Ndio maana nikakwambiaje, hapo ndio utaona faida ya VAR. Refa alipokuwepo, distance alikuwepo mbali na tukio. Kwa hiyo kwa macho yake aliona kwamba ile foul alifanywa na mchezaji wa Pamba, lakini Kamara alifanywa foul, yani kweli alichezewa foul, lakini kuingia na kule ni mchezaji mwenzake wa Simba. Kwa hiyo alivyopiga filimbi ya foul na ndio ikaja kuua nini lile goli. Umeelewa vizuri? Na sio mara moja, kwani tushaona ndugu zetu goli limeingia tukaambiwa ile kona. Oh, umesahau bwana vilabu vyetu Simba na Yanga.
Bwana, tumebakiza siku 3 kama sio 4. Simba Sports Club anaenda kukutana na Bravo pale. Kwa ulivyokiona leo kikosi chako kilivyocheza na dakika 90 kumalizika, una wasiwasi wote ambao umeupata kwamba kuna mchezaji fulani ambao kidogo na wasiwasi huyu bwana kama tutamkosa huyu?
Nisikilize. Simba tuna wigo mkubwa wa wachezaji sasa hivi. Mchezaji, yani shabiki wa Simba wote watakao ujipige kifua. Tumepambania timu yetu, tumeshikana, tumepita magumu. Huu msimu ndo msimu wa furaha. Na huwezi kupata furaha bila mtu mmoja kupata kilio. Tunaona kwa wenzetu vilio vishaanza. Kwa hiyo sisi kuna furaha. Katika kundi la Simba, Simba ndio giant juu. Ndio timu yenye rekodi kubwa. Si ndio? Kwa Kwa lile japo mpira sio mchezo wa kudharau, lakini lile kundi sio kundi la kumtoa Simba mchezoni.
Okay.
Si ndio? Tunapita tunaenda robo finali, na kwa timu ile inayoona Simba, tusipochukua ubingwa wa shirikisho msimu huu ndo hatutochukua milele.
Tafadhali kaka.
Narudia tena, kwa ile timu ya Simba ya Ateba, una Mavambo, una Okejepha, una huku sijui una Noma, huku nyuma si una jamani, ile Simba ile una Barua. Tusipochukua ubingwa huu wa shirikisho hatutochukua tena. Na nyinyi mnaosambaza habari kuhusu Simba amekosea sio jezi kuweka logo si ya kafu, twendeni shule.
Shule ipi?
Shule.
Ipi?
Mwalimu Yanga jana nimemsikia, oh sijui logo si nini, shule inatuhusu. Hivi unaweza ukanipa tafsiri ya champion? Tafsiri yake ni nini?
Si bingwa?
Champion.
Mshindi. Kwa mshindi hivyo ndio champion huyo.
Mshindi. Si ndio? Champion au ushindani. Tunaongelea ubingwa, ushindani.
Sijaelewa sasa unalenga lipi? Unazungumzia tafsiri ya champion, unazungumzia tafsiri ya nini?
Sikiliza, umeona Simba au Kafu? Kafu ana viongozi makini na Simba tuna viongozi makini.
Okay.
Wanajifananisha. Kuna msimu Yanga alicheza kombe la shirikisho waliweka ile logo, na sisi msimu tumeweka ile logo, wakasema sisi tumekosea na wao walikoseaga ila waliachiwa. Kafu hawezi kuachia unapokosea, ile logo lazima itumike. Kombe la shirikisho, kombe la klabu bingwa ni michuano ya Kafu, lazima logo ya Kafu ifanye nini? Ikae hapa.
Kwani mantiki ni nini? Wamekosea au ni nini?
Wanadai kwamba ile logo Simba tumekosea kwenye jezi kuiweka, tucheze klabu bingwa, kwa nini iwepo?
Kwa hiyo ile logo inasomeka Champions League au?
Ile logo ile inasomeka CAF Champion League ndio inavyosomeka.
Kama ni CAF Champions League basi imekosewa kwa sababu nyinyi mpo kwenye shirikisho na kuna jezi zake kuna logo yake kabisa CAF Confederation.
Ile logo ya CAF
Inatakiwa iwepo pale CAF Confederation. Alafu Yanga inatakiwa iwepo CAF Champions.
ndio ya Yanga, ndio CAF ya Champion, lakini Simba sio ya Champion. Lakini yani wao wanachojaji, kwa nini logo ya CAF ikae hapa?
Logo ni ile ile.
Simba tumeweka logo kwa sababu tunacheza michuano ya CAF. Yani wao wanachotaka wao logo isikae hapa, logo ile isiwepo, iwe plain, yani logo isiwepo. Kwa sababu hata timu ya taifa ikicheza logo inakuwepo ya CAF. Si ndio? Ila mashindano yana tofauti, na ndio maana kama unavyosema wewe, sisi huku tuna nini ile ya ni moja, ila inatofautiana kwenye ligi.
Logo ni ile ile moja. Maneno tofauti.
Maneno tofauti. Sasa kwa hiyo tunavyoongea maswala tujue mpira, mpira lazima ujue. Sisi tumeanza kufuatilia mpira tupo wadogo hivi. Yaani mimi nipo mdogo nafuatilia mpira, Simba mimi naijua kwa ndani ndani. Madhaifu ya Yanga mimi nayajua, madhaifu ya Simba mimi nayajua.
Au wanayanga wanasema kuna logo nyingine ya CAF imetoka ya shirikisho. Inawezekana imetoka.
Hakuna bwana. Yanga bwana, ujue Yanga imejaliwa na uzalamu mwingi. Yaani Yanga kuna uzalamu, vitu vidogo, sherehe. Toka jana anafanya sherehe za jezi, sherehe, sherehe, sherehe. Baada mfikirie timu yenu inafanya vibaya, mnaanza kushangilia jezi. Sawa, una jezi nzuri tufanye. Simba jezi yake mbaya. Tufanye, yaani sikiliza usicheke. Tufanye umetengeneza jezi nzuri. Kuna msimu wa kwanza GSM anachukua timu hajatengeneza jezi nzuri za Simba zikawa mbaya. Unakumbuka? Yanga alitoa jezi za mstari kati hivi.
Mstari kati.
Jezi kali mwenyewe nilisifia. Simba tulitoa jezi za draft mbaya. Ule msimu Yanga hajachukua ubingwa, yani kombe lote hajachukua. Na hajaenda kokote, kabaki na jezi zake. Kwa hiyo hizi timu kama muelewi, Simba hata atengeneze jezi mbaya vipi, lazima shabiki wa Simba atanunua jezi. Yanga hata atengeneze jezi mbaya vipi, lazima atanunua jezi. Hizi sio timu za kuonyesha mavazi, sio timu za fashion.
Sasa hiyo hicho kinachoongeleka si promotion tu sasa hivi.
Wao waache bwana kuleta mambo ya fashion kwenye mpira. Waache kuleta mambo ya fashion. Jezi imetoka, vaa jezi, kenda uwanjani.
Kwa
Mambo si jezi yangu nzuri, si naenda kuolea, si naenda kufanya nini, hayo mambo yashapitwa na wakati. Sawa, unavaa jezi nzuri ushapigwa na Tabora tatu. Umempangia Simba leo afungwe na Pamba. Si umepanga, umetoa jezi nzuri jana.
sasa wewe unashangaa.
Lengo lako sasa, lengo lake leo Simba afungwe na Pamba au asale na Pamba, yeye ashinda ongoze ligi. Ah, umetoa jezi nzuri, mtu kashinda kule. Kakupita pointi 4 tayari. Una kipolo.
Una kibarua na wewe.
Na nani?
Sina Yanga.
Yanga wa nini?
Mzunguko wa pili.
Simwazi mimi Yanga tena. Sikiliza shehe, mimi kwenye ligi simwazi Yanga tena kwenye ligi. Kwanza mimi nishatoa mawazo hata kumfikiria Yanga.
Unamwaza nani?
Mimi simwazi Yanga tena kwenye ligi. Mimi nifikiria Yanga kwenye ligi mtu ashapotea.
Yaani kama gari lishachochora huko mimi ni mwaze Yanga.
Shapotea pointi moja, pointi 4.
4, sasa ashinde. Ashinde.
Tabora na nani huyo Fountain Gate?
Ashinde. Ashinde sawa, akashinde. Kwa wale walevi wale. Si tupo.
Tena uwanja wa nyumbani KMC.
Ashinde, ashinde KMC pale tusheka sisi zindiko pale. Ashinde ngo, Yanga ashindi ngo pale. Wataama umsimu pale ashindi tena. Bora hata uli Chamazi. Hapa hapa mapema uli Chamazi. Mimi naambia si wadanganyi. Si wadanganyi pale wameakanyaga baba pale. Si tushaeka pale mambo yetu pale. Si tushaeka, Simba na Yanga sisi tuna mambo yetu tunajuana sisi. Kila mtu ana mambo yake ya ndani ya kiufundi. Sisi tushaeka mambo yetu pale. Kaja mwenyewe atapakimbia pale. Ashindi ngo Yanga na msimu ubingwa Yanga sio ubingwa, akimaliza nafasi ya tatu msimu Yanga na Mungu. Tulichompangia ubaya ubwela. Tunataka msimu ujao Yanga asicheze shirikisho wala klabu bingwa. Simba sisi tunafanya vizuri, Yanga acheze shirikisho wala klabu bingwa. Lakini sisi Yanga anachukua ubingwa mara tatu mfululizo, misimu yote tunacheza michuano ya CAF. Shangaa kitu iko. Timu Simba inajieleza. Simba tunachukua ubingwa mara 4 mfululizo. Yanga chezi shirikisho wala klabu bingwa. Haingii makundi Yanga. Sisi misimu yote Yanga aliochukua ubingwa mara tatu, yote nimecheza robo finali. Hivi unanielewa vizuri?
Ulikuwa unaenda kama nani? Manake bingwa Yanga.
Nisikilize, hivi unanielewa vizuri? Msimu wa kwanza Yanga anachukua ubingwa, nimecheza robo finali. Uongo? Msimu wa pili Yanga anachukua ubingwa, nimecheza robo finali. Uongo? Msimu wa tatu Yanga anachukua ubingwa, nimecheza robo finali. Uongo? Msimu wa nne hapa nipo makundi. Misimu yote Yanga anachukua ubingwa, mimi nacheza robo finali CAF. Ndio maana ya timu kubwa. Lazima uelewe ukubwa wa timu kubwa. Timu kubwa haiwezi kupoteza kote kote, lazima upande mmoja atafanya vizuri.
Okay.
Unaelewa vizuri? Hii ni elimu kubwa, lazima watu waijue. Simba inatoa elimu kubwa kwenye mpira.
Sawa. Basi sawa, si tumemaliza. Nadhani sasa hivi kinachoandaliwa ni timu ishuke Dar es Salaam hapo mwanze na pilika pilika kuelekea mchezo tarehe 27
Na kesho tabidi nikanunue jezi ile ya blue ile, ile ya blue ile bwana ile.
ya mnyama.
Nimeitafuta sana ile jezi siipati ile.
Sasa wewe nani jezi rangi za blue na Simba wapi na wapi ndugu yangu?
Wewe kwenye jezi sisi hatupotezi taswira.
Mnapoteza nini? Muonekano.
Sikiliza, jezi nyekundu hatuna.
Jezi nyekundu mnayo ipo.
Nyeupe ndo rangi mbili za Simba.
Ile ya blue imefuata nini?
Nisikilize.
Ya blue imefuata nini?
Nisikilize kwanza.
Ya blue imefuata nini?
Ngoja, rangi za Simba ni hizo mbili.
Mbili.
Ila CAF anapa option, mtafute jezi ya tatu, rangi yoyote unaitaka wewe. Sisi ndo rangi yetu sisi ya blue.
Imetoka wapi ya blue? Ndio watu wanachohoji hicho.
Nisikilize vizuri. Nisikilize, muona Yanga. Yanga jezi zao ni njano, kijani, jezi ya tatu waliochagua wao ni nyeusi. Simba sisi jezi yetu nyekundu, nyeupe, rangi ya tatu ni blue. Tuwaulize Yanga sasa hilo swali, kuna jezi ya kijani pale? Huu msimu wana jezi ya kijani?
Sile ya nyumbani.
Ya kijani, ile kijani. Wewe kijani unaijua?
Rangi gani ile?
Ile kijani. Haya, waulize wana jezi ya njano. Iko wapi? Ile njano za ile ni gold. Hapo hiyo watu wanaitaka timu waondoke nayo baba taratibu. Ile herufi ya K alikamu tuafsirie vizuri herufi ya K bwana, tujalizika, soma jibu yake sahihi. Katuletea siasa.
Amesemaje kwani kuhusu?
Kasema sijui nani K Kamara, si nani K Manara, si nani siasa, lakini ile K na maana yake. Na kutaka kujua ina maana yake, maana yake sio nzuri, ile herufi inatoka inabaki hivi plain. Yaani wamejiami. Jezi ya Yanga ile herufi yake unaitoa hivi inabaki hivi plain.
Si fashion ile.
Fashion wapi? Kuna maana pale ameweka. Wamwangalia GSM. GSM anakadia Simba yule. Si tupo hapo.
Eh bwana fresh bwana.
Anakadia Simba yule. Nakwambia anakadia Simba, muangalie vizuri. Tupo wasishike ana kuna siri bwana.
Sema na kadi ya simu. Baba unanipiga sasa.
Kuna mtu asiyojua.
Hapo sasa unanipiga.
Engineer Simba, GSM Simba, Omedimpozi Simba, Ali Kamwe Simba, Simba wote wale.
Sasa Yanga wamefuata nini?
Sikufanya kazi, tayari watu wameshachora ramani, watu wametunga, watoto wa mjini wale. Washangaa huko kutakuja watoto wa mjini wameangalia ramani. Engineer na GSM waliendanga kama nani? Nijibu swali.
GSM mnamtaka kitambo.
Sawa, nakuuliza swali, engineer na GSM Yanga alienda kama nani? Ili ujue kama watoto wa mjini wamechungulia tobo.
Si kama Yanga wale.
Wale wameenda kama wawekezaji, engineer alienda kama mwekezaji.
Lakini ana kadi ya Yanga kitambo.
Nisikia kadi Yanga itoe wapi? Sikiliza, ilipigwa buba. Akajiuzuru kwenye makampuni ya GSM, akaja kugombea urais, rais yule pale.
Kwani amejiuzulu? Si bado anafanya kazi GSM?
Kazi GSM wapi? Kaja kama mwekezaji. Nisikilize, Aje kama mwekezaji. Kwa hiyo Yanga mpaka sasa hivi Yanga haina uongozi. Kitaalamu Yanga hawana uongozi. GSM engineer ni yupo upande wa GSM. Yanga hawana uongozi. Baba, wawe makini, si tupo hapa. Hii clip jamani tunaongea kama siara.
Hawana uongozi wenza engineer
Wapi yule? Inatakiwa awe kiongozi kutokea upande wa wanachama.
Tena kapiga.
Young Africans atoke upande wa wanachama, asimame kama sisi tunavyomuona Murtaza Mangungu yupo pale, kama unavyomuona Mo Dewji upande wa wawekezaji. Tunajua Simba ipo salama, tuna upande wa wanachama, tuna upande wa wawekezaji. Unaona tu, mfano yule aje Mo na dada yake ajiuzuru afu aje ajigombee mwenyekiti upande wa wanachama. Sisi tutakuelewaje?
Sisi mwanachama.
Tupo. Sisi tupo hapa. Maneno yanaishi haya.
Kila siku mnasema mpo hivyo, mwaka wa 4 hamna ubingwa, wanabeba wao.
Mwaka mne sisi Simba na Yanga tunapokezana ubingwa, muda wao ushaisha, muda wetu sisi huu. Muda wao umeisha, muda wetu sisi huu.
Bwana fresh bwana.
Poa, poa.
Bwana, mimi naitwa Morris, nyuma ya kamera niko na director Moji, niko hapa na shabiki wa klabu ya soka ya Simba maarufu kama Mandala. Mpiga naye story mbili tatu kuhusiana na kile ambacho kimetokea pale katika dimba la CCM Kirumba pale jijini Mwanza. Ubaya ubwela umefanyika pale, Simba ameondoka na alama 3 na goli 1, lakini pia Kamara yeye akiondoka na clean sheet. Umeielewa interview review hapo, msambazie na mwenzio linki hiyo, aendelee kufurahia ripoti za Kishamba TV. Mimi naitwa Morris, nyuma ya kamera niko na director Moji.